Kupeleka Kufa nako kule akakutana na wale makhawariji vile wanaompinga wapo, akaanza kupambana nao kisawa sawa na akawafyeka vizuri tu. Habari zilivyokuja Madina kwamba wale makhawariji wa kule Kufa wamefyekwa kisawasawa, hapa Madina kulikuwa na makhawariji wengi walikuwepo, miongoni mwao hawa watatu wakakaa shura: Abdurrahman bin Amri Al-Kindi ambaye tunamuita Ibn Muljim, na mwingine anaitwa Barku bin Amri At-Tamimi, na mwingine anaitwa Bakru bin Abdillahi At-Tamimi. Wakakaa shura. Hawa ni vigogo vya makhawariji pale Madina. Baada ya kusikia kile kisago walichopata wenzi wao kule katika mji wa Nahawan, kwamba wakasema basi sisi tuna faida gani ya kubakia katika hii dunia ikiwa wenzetu washadhalilishwa huko? Si bora sisi tukate mizizi ya fitna hii, tumaliziane na hii habari kabisa. Sasa Abdurrahman bin Muljim al-Kindi akasema basi mimi niachieni Ali, Ali nitamshughulikia mimi. Huyu Barku bin Amri bin Abdillahi At-Tamimi akasema mimi niachiani Muawiya, huyu nitamshughulikia mimi. Na Bakru bin Amri At-Tamimi yeye akasema mimi niachiani Amr bin al-As. Hii ndio ilikuwa front line ya Sayyidina Ali, ya watu wa mbele, ndio komando zake nzuri tu, ajipanga uzuri tu hao mwanzo. Sema ni achi. Kwa hiyo ikapangwa ile picha ambayo kwa siku moja sehemu tofauti tofauti kila mmoja afanye shambulio la kustukiza amalize. Abdurrahman ibn Muljim al-Kindi akafanya safari kutoka Madina anakwenda Kufa, Iraqi, kwenda kumuua Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala. Kiguu mosi, kiguu pili. Na swala zake njiani, shekhe wangu, na dhikri kwa wingi. Alipofika pale Kufa akakutana na wale makhawariji wenziwe, fakatama amra, hakueleza lililomleta pale, lakini ana nia yake. Katika kupangilia mipango yake anapita pita, mara kuna bibi mmoja anaitwa Qitamu bintu Shajna, wa kanat faiqa aljamal. Huyu bibi mwanamke alikuwa mzuri kweli kweli, mrembo kweli kweli, kila kiungo kimeshika nafasi yake. Fasalabat qalbahu, huyu mwanamke akamwathiri huyu Abdurrahman bin Muljim al-Kindi, fakhatiba laha, akamposa pamoja na ushenzi wake, lakini hakuwa wachafu hawa, luwaji hilo, lakini mambo ya kijinga kijinga, kuzini kuzini kwa hakuwa na habari hizo. Kwenda kumposa yule binti, akaambia mimi nina sharti, mambo yangu matatu, kwa sababu Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu miongoni mwa khawariji aliyopambana nao na kuwaua katika ile Iraqi ilikuwa baba na kaka wa huyu binti Qitamu bintu Shajna, waliuawa. Sasa yeye alikuwa na usongo fulani, akaambia Abdurrahman bin Muljim, mimi niko tayari kuolewa na wewe, lakini kwa sharti nataka dirhamu 3000 ndio mahari yangu, unipatie mtumishi mwanamme na mtumishi mwanamke, wa an taktula Aliya, na umuue Ali, ndio sharti yangu hiyo. Ndio jamaa akasema ndege wawili kwa jiwe moja, mke napata na kuua na ua aliloleta. Na huyu bibi bado akamtoa mtu min qaumiha, katika jamaa zake anaitwa Wirdan, akamwambia msaidie Ali, msaidie nani? Abdurrahman bin Al-Kindi huyu katika kumua Sayyidina Ali, msaidie. Fastamala, na huyu naye akamtafuta, akamnunua mtu mwingine anaitwa Shabib An-Najdiyu, kamnunua wasaidiane katika ili maanake habari yao hii ya kumuua Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Ilikuwa siku ya mwezi 11 Ramadhani mwaka 40 Hijri. Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu anatoka nyumbani anakwenda kuswali swala ya subhi, huku akiamsha amsha watu, ule uamshaji usiokuwa na pressure, swala swala mitaani, swele makelele, kuna wagonjwa, kuna wazee, kuna watu wazima wengine na usingizi wao wanamalizia malizia kidogo, bado wewe tayari saa 9, jambo hilo halipo, halipo. Kama wewe kweli pita mitaani, swala swala, jamani, swala swala. Sayyidina Ali anapita kufanya, anapita kuwaalika watu swala swala ya subhi. Huyo Abdurrahman ibn Muljim akaibuka mzima mzima na akampiga upanga Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu kichwa chake hapo, kaanguka Sayyidina Ali.
Anaokota Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, anaambia alaikum alaikum bihi, na huyo mwahini mkamateni. Kakamatwa Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, damu zinamwagika, akaambia nendeni kaswali kwanza swala ya subhi. Pamoja na hali hiyo, kwanza swala, baada ya swala itu bihi, nileteni hapa. Watu wameswali, wamemleta Abdurrahman bin Muljim mbele ya Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Sayyidina Ali anamuuliza Abdurrahman, ya adu wallah, alam ahsan ilaik, ewe adui wa Mwenyezi Mungu, mimi sikukufanyia wema wewe? Lipi baya nilokufanyia? Fama hamalaka ala hadha? Yule bwana anasema kweli umenifanyia hisani kubwa na wema mkubwa na upole mkubwa na ikram kubwa umenifanyia. Anamuuliza fama hamalaka ala hadha, sasa lipi lilokuchukulia wewe ukanifanyia ushenzi kama huu na kuniua? Jambo gani nimekufanyia wewe? Jibu analitoa anasema, kamnyoshia upanga, anasema upanga huu shahantuhu, kwanza mimi nimeunoa upanga muda wa siku 40 na nikautia sumu na nikasema namuomba Mwenyezi Mungu amuue mtu mwovu kutumia upanga huu. Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu akamwambia la araka illa maktulun bihi, mimi ninavyoona wewe ndio utauliwa kutokana na huo upanga wako huo, na wewe ndio katika watu waovu kuliko wote katika hii dunia, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu akawageukia masahaba wake akaambia, la taqtulu bi ghaira, na kutahadharisheni kama mimi nitakufa kwa ajili ya kulipiza kisasi, msije mkamuua mwingine yoyote zaidi ya huyu aloua. Msije tena mkaleta ufisadi alokuwemo na asokuwemo. Jazba hizo za kipumbavu alikuwa hakuna. Fa ala ana mitu, nitapokufa, faktuluhu, muweni, liyalhaqni hatta ukhasimahu inda rabbil alamin subhanahu wa ta'ala. Mimi nitapokufa muweni ili nje kukutana naye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukashtakiane huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyonidhulumu. Oh ya Rabb. Ilikuwa siku ya Ijumaa ile, Jumamosi, usiku wa Jumamosi, nasema usiku wa kuamkia Jumapili, Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu amefariki, kafariki akiwa na umri wa miaka 63. Ukhalifa wake miaka ilikuwa miaka 4 na miezi 9. Fariki. Sasa kwa ajili ya kisasi, Abdullah bin Jaafar yeye alikuwa na hasira kubwa, kakamatwa huyo Abdurrahman bin Muljim, akaanza kukatwa kiungo kimoja kimoja, kata mkono, kata mguu. Walipofika wanataka kumkata ulimi, akasema oh, da hatta adhkura Allahu ila akhir lamha, niacheni msiuguse ulimi wangu, nataka kumdhukuru Mwenyezi Mungu mpaka pumzi zangu za mwisho. Yalifikiria ha? Sasa ingekuwa tu kwa kuwadhikiri na dua na Qur'ani na nini, usingetokea unyama kama huu. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, umma huu hautokuwa umma kwa watu hivi kudhulumiana dhulumiana tu, unamdhalilisha mwingine, humjali mwingine, humtukane mwingine, humdhulumu, humnyang'anya chake. Umma hawezi kuwa umma hata siku moja kwa hali hiyo. Kwa ajili litakwini al-umma la budda min husni al-muashara. Umma ili we umma, kuna kitu kinaitwa muashara, watu waishi kwa zile sifa, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Watu waishi kwa uadilifu, ndo kitu ambacho kitautengeneza umma. Haki yake 200, umpatie hiyo 200 bila kumhangaisha kwa wakati unaotakiwa, hiyo ndio inaitwa uadilifu. Na ukasema huko kutokana na hali zilivyo na udhaifu wake, badala ya 200 ache nimpe 300, hiyo inaitwa ihsan. Hayo ndio maisha anayotaka Mwenyezi Mungu tuishi namna hiyo. Na kuna ya juu zaidi ambayo alikuwa hayo ni maisha ya mitume na masahaba ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in. Hiyo inaitwa ithar, unajinyima wewe kwa ajili ya mwingine. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mtu anajinyima yeye, ana njaa, ana shida, ana dhiki, yuko tayari abaki na dhiki yake amsaidie mwingine. Kwa taratibu hii umma ndio utakuwa umma. Kinyume na hivyo hakuna cha umma hapo. Wakati fulani Madina Munawwara, mali kama kawaida, wakati wa utawala Saidna Umar, mali iliingia kwa wingi. Ilipokusanywa ile mali ikakaliwa shura, Kaifa nuwazzi'u wa nuqassimu hadhihi al-amwal, tunazigawagawa vipi hizi mali? Shura ikasema fungu la kwanza liende kwa aqrabai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jamaa wa mtume mwenyewe hayupo wakati huo, na fungu la pili liende kwa Abubakar, naye hayupo. Fungu la tatu liende kwa Umar na jamaa zake. Ripoti ile, maamuzi yale ya shura yalipopelekwa kwa Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, hakukubaliana nayo, akasema hii haiwezekani. Alibratu indana aqribai rasul, sisi tunachokiangalia mazingatio hapa ni wale jamaa wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu mgao gani mnafanya nini? Kwa hiyo kundi la kwanza hapa, fungu la kwanza wapewe Bani Hashim, alafu kuna Bani Abdi Manafi hawa, kuna Bani Kinana pamoja na Kilab, wapewe hawa kwanza. Kwa hiyo katika mgao huo Sayyidina Umar yeye ndo akawa mtu wa mwisho na fungu lake likawa dogo. Kwa muhanga wa namna hii, ndugu zangu ni wapenzi watukufu, utatakawanul umma, umma ndio utakuwa umma. Lakini hali hii changu changu chako changu, subhanallah, hamna umma hapo. Na baya zaidi, ndugu zangu ni wapenzi watukufu, baya zaidi hili sana, ulimi au balaa lake kubwa. Kwa hiyo lazima watu wauangalie sana ulimi. Ulimi unafarikisha, ulimi unaunganisha. Jirmuhu saghirun wa jurmuhu kabir, kilimi chenyewe kidogo tu, lakini balaa lake kubwa usipoangalia. Sasa ukifikia kutumika ulimi kwa ajili ya kufarikisha, kwanza utakuwa umetangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatakuachia hapa uwe utakavyokuwa. Ikiwa wewe ulimi wako chenye kutoka ni kufarikisha farikisha tu, usalimiki, Allah atakuadhibu hapa hapa kabla uko mbele ya safari. Kuna sahaba mmoja radhiallahu ta'ala anhu, siku moja imemtoka neno kwa bahati mbaya tunaweza kusema, lakini ndani yake kulikuwa na sura ya kufarikisha. Saad bin Ubada, raisul al-Khazraji, ndo alikuwa kiongozi wa kabila la Khazraji. Kamtoka hiyo kauli, aqabahu Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya, Mwenyezi Mungu alimwadhibu hapa duniani, huko akhera anajua mwenyewe, sababu huyu mtu alikuwa mtu mkubwa mashaallah, Saad bin Ubada mwenye uwezo wake, nyumba za mtume zote zile yeye ndio alikuwa mpelekaji wa mambo mambo kule. Naam, mara nimekwenda bakuli la nyama, mara tharid, kuna ile mkate wa ngano ule na nyama unachanganywa pamoja pamoja. Kwa hiyo alikuwa akifanya fikra sana hizo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa lilimtoka neno hilo, faujida maqtulan fi maghsalatihi, kakutwa kafa kifo cha ajabu, kifo kisichotegemewa, sehemu maghsala kule anakoogea. Na kwa masahaba ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in, jambo hili lilikuwa likiwastua sana. Kwetu leo mambo ya kawaida, hii kufa kufa, huyu kafa kwenye vungu la gari huko, mwingine kafa pori gani sijui huko. Kwetu sisi tunaona ya kawaida, lakini masahaba hao yalikuwa kiwastua. Kafa vipi? Kaifa mata? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupiga marufuku kufa kufa tu, mradi umekufa ufe namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndio Mungu anataka watu wafe hivyo, wafe Waislamu wa kweli, wanyenyekevu wa kweli, wenye msimamo, wenye mkuelekea, sio unakufa kufa tu kama wanavyokufa wanyama. Sasa wakati wananyanyua ile maiti yake, wakasikia sauti, qatalna sayyidal ansari au sayyidal khazraji Saad bin Ubada ramainahu sahman lam yukhti fuada, tumemuua rais wa Khazraji huyu kwa kumpiga mkuki ambao haukukosea pale kwenye kifua chake. Hii ilikuwa sauti ya majini ndio waliomuua. Utafiti unaonesha ile kauli ile ya kufarikisha ile ndio iliyosababisha habari hii. Kwa hiyo yote yule atakayewa na ulimi ya kufarikisha farikisha, si unaona bwana, mimi nitaletwa ujinga bwana, wale kawafarikisha hawa kawafarikisha hawa, huyu Mwenyezi Mungu lazima atamtia mkononi kabla huko hajafika. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, satakunu hunaka hanatin wa hanatin faman arada an yufarriqa hadhihi al-umma amra hadhihi al-umma wa hiya jami'un fadribuhu bisayfi ka'inan man kan. Tofauti za hapa na pale lazima zitakuwepo, hazitoisha, zipo.
Lakini isipelekee watu kufarikiana, wasiulizane, wasijuane na kusalitiana asubuhi na jioni. Kwa hiyo akitokea mtu mwenye kufarikisha umma hali ya kuwa wameshikamana, fadhribuhu bisayf, kateni kichwa chake, kaina man kana, vyovyote atakavyokuwa. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, ulimi uangaliwe sana. Siku moja Aus na Khazraji, unajua Mayahudi tena walikuwa kati yao pale, mmoja akamchochea mmoja, bwana, hebu lete habari zile mlivyokuwa mkiwakunguta wa Khazraji, lete yale mashairi yenu yale. Bwana akaanza kutoa yale mashairi yale yenye kashfa na yenye ubabe, na huyo naye akaanza kujibu, akaanza kujibishana. Fakada an yaqtatila, kidogo aanze kuuana masahaba. Bwana mmoja akakimbia mbio akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lishalipuka huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja maana shuka mkononi, anaambia vipi? Abidawa aljahiliya wa ana baina adhhurikum, nyinyi bado mnaleta zile dawa za kijahili, maneno ya kijahili, maneno ya kijinga, na mimi niko mbele yenu. Huyu anajifakharisha huyu, huyu anajifakharisha huyu, ndo ananiona bora, huyu anamuona mwenzie dhalili. Haya mambo ya kipumbavu, inakuwaje? Wamefokea wale mabwana, alhamdulillah, wale walikuwa na nafsi zao walikuwa wamezi control, hawakukontroliwa na nafsi. Wakajua hapa shetani kametuchezea, wakakumbatiana, wakaombana radhi, yakaisha. Aya ikashuka, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndio sababu ya kushuka aya hiyo. Enyi waumini, muogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa, na msikubali kufa isipokuwa mmekuwa Waislamu wa kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, umma lazima ulindwe, ubakie kuwa umma. Ukiangalia hizi amali zote, ibada hizi hasa ibada kubwa kubwa, ma hiya illa litajmi'i watajammu'i, zote ni kwa ajili ya kukusanya umma. Ukiangalia swala wote, tajiri, maskini, mweupe, mweusi, wote wanasujudi pamoja, sote pamoja. Ukiangalia umefika wakati wa funga, wote dunia nzima, mweupe, mweusi, tajiri, maskini, wote wako pamoja. Ukiangalia hiyo haji ndio kabisa shekhe, mtumwa na bwana, kiongozi na muongozwa, wote wamepiga rubega kitu kimoja. Ndugu zangu na wapenzi watukufu, ndio asili tajmuu. Na ukiangalia kwa makini mtakuta Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam hawakutahadharisha sana hata mtu kukosa na swala ya Ijumaa kuliko ile tahadhari ambayo Mwenyezi Mungu kaitoa ya kufarikisha umma. Bala lake linakuwa kubwa. Alfitnatu ashaddu min alqatl, si ndio mashekhe wangu? Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, umma utabakia kuwa umma kama watashikamana na ile kazi ambayo ilifanya umma uwe umma. Kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum. Umma wa Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta akiwa maadui akawaunganisha, huku Mwenyezi Mungu akisema law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim walakin Allah alafa bainahum, hata kama ungetoa dunia na vilivyomo usingeweza kuunganisha nyoyo za hawa kutokana na ule usugu wao na ule uadui na husda za kurithiana za miaka nenda miaka rudi. Walakin Allah alafa bainahum, juhudi ya kisawasawa imefanyika, Mwenyezi Mungu akawaunganisha. Kwa ile juhudi ile umma wakiishika kisawasawa, juhudi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, juhudi ya dawa, umma utarejea kuwa umma. Kwa hiyo kadiri ya ile mihanga yao, kadiri ya ile talabu hamu yao, na kadiri ya ule ukweli wao, hao umma ndio Mwenyezi Mungu mmoja baada ya mwingine atamnyanyua daraja. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna, Mwenyezi Mungu hana uhusiano na mtu, hana ujamaa wala ujirani. Anaangalia ule muhanga wako, talabu yako na hamu yako ile ndio anakusogeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Izza anaimiliki Mwenyezi Mungu na dhila anamiliki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana khazana za izza, hazina kwa hazina za izza, na ana hazana za kudhalilisha vile vile. Kwa hiyo yule atakayejisogeza kisawasawa akawa mkweli, akawa na jazba za kuunganisha umma, Mwenyezi Mungu atamchagua, lazima amchague. Kwani ukiangalia ndugu zangu na wapenzi watukufu, Mayahudi Min aslabil anbiya, hawa wametoka katika migongo ya mitume alayhi salatu wassalam, watoto wa mitume, vijukuu vya mitume hawa. Lakini lamma nharafu, walipoanza kupinda na wakaziabudu nafsi zao, wakaishi namna nafsi zao zinavyotaka, wamefika daraja gani? Jaala minhum alqiradata walkhanazir, ndio wale wageuzwa kuwa ngedere, manyani na manguruwe. Hawa hawa wakati ule walikuwa manyani na mangedere wa kweli kweli kabisa, wamkia na ngozi na kila kitu, lakini sasa hivi wamebakia manyani na mangedere wa kifikra na kinyoyo nyoza. Angalia yale maisha yao, ukiangalia wallahi maisha ya Mayahudi mpaka sasa hivi ni unyani na unguruwe basi. Angalia kwa makini. Mwenyezi Mungu bila ya kujali hawa sijui watoto wa mitume, watoto wa nani, kawafanya hivyo baada ya wao wenyewe kuleta upuuzi. Mungu jamaa la jirani na mtu. Na masahaba ukiangalia min aslabil wathaniyin, hawa masahaba wengi wao kama si wote asili yao wametoka katika migongo ya wenye kuabudia washirikina wakubwa, wenye kuabudia masanamu, wenye kuabudia hivi. Lakini Mwenyezi Mungu kawanyanyua daraja kubwa kiasi gani? Baada daraja la masahaba ridwanullah, baada ya mitume wao ndio wanashika nafasi ya pili. Hakuna yoyote katika hii dunia anaweza kumfikia sahaba ridwanullahi ta'ala baada. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, watu wakiwa na uchungu wa kweli wa umma na wakawa tayari kuhakikisha umma unakuwa umma, basi Mwenyezi Mungu atawapa izza, atawapa utukufu, na hapo ndio umma utakaposalimika na kuonesha nguvu yake. Wapenzi watukufu, umma hauwezi ukaonesha pawa wala nguvu yake wala kupata ushindi kama haujawa umma. Umma urudi katika zile jazba au hali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiacha umma. Umma mzima asghau adhanahum li amri llahi wa amri rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wao masikio yao, fikira zao, Mwenyezi Mungu nini anasema, Mtume nini anasema. Hakuwa na ghamu, hakuwa na uchungu, wala hakuwa na fikira kinyume na fikira hizo, wala hakuwa na zile hamasa za kijinga kijinga, zile ubinafsi ule akina mimi, ule anania mimi, jamaa zangu, ndugu zangu, yule sio katika sisi, yule sijui yuko wapi, yule sijui Mpalestina, sijui yule nani. Hizo jazba hazikuwepo, wote walikuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, na nyenzo kubwa ya umma kufanya kwa umma ni ile kazi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikishikwa kisawasawa, umma utarejea kuwa umma, na umma utapokuwa umma, hakuna nguvu yoyote katika hii dunia inaweza ikafanya lolote. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum, Mwenyezi Mungu akikunusuruni hakuna kukushindeni. Wa in yakhdhulukum, na kama Mwenyezi Mungu atakuacheni kama mlivyo, faman dhalladhi yansurukum min ba'di, hanaambieni nani atakayekusaidieni akakunusuruni baada ya Mungu kuacheni? Leo ile watu hawaliangalii sana, je, Mungu yuko pamoja na sisi? Haya yanayotupata sababu Mungu hayuko pamoja na sisi, na yeye anasema ili nyinyi mpate nusra, nyinyi msogee kwangu. Sina saa tukiandamana tukienda kwa ubalozi wa Amerika pale tutapata nusra, kwa adui Yahudi kafiri hakupe nusra. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, wa nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik.